Alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullah. Vipi hali?
Alhamdulillah.
Karibu.
Haya, asante.
Tulikuwa tunajua mwezi ule tunapata pata japo juzu moja mbili, japo Qur'ani muda wote tutakuwa uisome, lakini mwezi huu Ramadhani tuzidishe.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Vipi wewe ushapata kidogo?
Mimi si unajua tena kidogo, yani vitu hivyo nasema, yani hatujapata kusoma yani sisi.
Lakini jitahidi japo kile ulicho nacho unakisoma soma hicho hicho.
Ndiyo.
Ili mradi upate fadhila za mwezi.
Ndiyo. Sawa sawa.
Vipi, lete habari za huko.
Bwana huko salama kabisa bwana. Ndio nimetoka kidogo kwenda kununua hivi futari.
Futari au?
Lakini hapana, futari ile bwana Mtume aliyoitumia mwenyewe bwana Mtume Muhammad.
Unaenda kupika ngano?
Tende.
Tende.
Tende. Ujue hizi tende hizi nimeenda kununua maksudi. Si hapo kwa msikitini kwa Shekhe nani yule?
Sheikh Jabir.
Sheikh Jabir. Yani watu wengine sijui wakoje mashehe wengine. Ndio maana mimi nasema ujue kama ingekuwa kuna uwezekano kabisa hawa mashehe wangekuwa wanachaguliwa majumbani.
Muulizwe humu, jamani, imamu huyu mnamtaka au Sheikh Jabir mnamtaka?
Ndio, yani ingekuwa vizuri. Maana ujue sisi watu wa majumbani ndio tunawajua vizuri watu.
Kwani kafanya nini tena Sheikh?
Unauliza kafanya nini tena? Na huu ndio mwezi wa Ramadhani tumeingia nao.
Maana ndo kwanza Ramadhani leo ya tatu wewe unaanza.
Tatizo, umesikia? Yule bwana juzi ameletewa maboksi ya tende msikitini pale kwake.
Ndio.
Tena maboksi nasikia sijui maboksi 30. Sasa basi mimi siku hiyo sio nikasema ngoja leo nitoke mapema ile Ramadhani ya kwanza. Nimetoka mapema nakwambia mapema kabisa. Yaani bado kama nusu saa azana.
Azana. Unawahi tende.
Na waitende. Basi mwenyewe nimekaa tena basi nikaenda kwa mstari wa mbele pale. Yaani hata ikianza mimi niko mbele. Cha ajabu mpaka anakuja yule mwazini wake Sheikh Jabir alifuatana ndio kimekaa pale, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nasema tende zinakuja sasa hivi. Hajatoa tende hata moja.
Moja.
Yaani mimi nimekwenda kufutari yale maji pale kuna katika mfereji pale.
Katika udhu pale.
Sema kutulia udhu pale. Mimi ndo nimechukua maji yale nimekunywa. Hivi kweli kweli. Sasa mtu huyu ndo tunamweka msikitini. Alafu naye atabia kala Rasulullah, kala Rasulullah, kala.
Sasa hilo jambo unalosema hivi, wakati anashushwa wale maboksi ya tende, wewe pale ulikuwepo kusaidia saidia kudini pale?
Mimi sijakuwepo isipokuwa umesikia yule Ahmedi amekuwepo na ameona kwa macho yake mawili mawili ameona.
Kumbe wewe hukuwepo, alikuwepo Ahmed. Wewe mwenyewe umesikia. Sasa yule Ahmed wewe unamwamini kweli? Mtu wenyewe kuropoka ropoka tule pripri nyingi, alafu wewe unamwamini Ahmed eti alishushwa maboksi ya tende 30. Je, kama pengine taizi zile au rangi pale msikitini, unajua pana ujenzi pale. Kama mtu kajitolea sadaka ya meu Ramadhani hii nakuja kuletea taizi zangu za msikiti.
Lakini umesikia? Sawa sawa sawa. Lakini vile vile kuna taasisi zipo yanaletwa maboksi ya matende na matende, wanakula na jamaa zao. Umeona? Yaani wanakula na majamaa zao peke yao. Tena inafikia kipindi mpaka zile tende zinaoza. Zinaoza kabisa.
Hilo kwa taasisi tukatalii, zipo zinafanya kama hivyo, lakini sio wote. Lakini hawa watu wa msikitini kila zinapoletwa msikitini tunagaiwa. Hivi kabla ya yote unayotaka kusema, wewe huna uwezo wa kununua lau kilo moja tende?
Sasa nashindwa vipi? Ndio maana nakwambiaje, nimetoka kuzinunua hizi tende hizi, nimetoka kununua.
Lengo lako kununua hizo nini?
Yaani lengo langu sasa, yani nimenunua hizi ni mkomoe yule Sheikh Jabiri na huyo mwazini wake, maana wote sio wanakuwa tende kwa pamoja. Ndio nimekusudia ni wakomoe tena ni wakomoe. Nimekusudia sasa. Yaani
Uwakomoe vipi sasa?
niwe nachukua tende hizi tatu tatu, hizi tatu tatu kila muda ule wa magharibi, tende hizi tena unielewe, tatu tatu.
Kwa hiyo unaenda kuweka tende, ukitoka nyumbani unachukua tende zako tatu, unakuja nazo msikitini
Ewa. Tatu nakuja nazo msikitini. Tena naenda kukaa pale pale mbele ya huyo Sheikh Jabiri. Umeona? Kumuonyesha mimi uwezo nao wa kununua tende na kula mbele yake.
mbele yake. Sasa utakuwa unamkomoa Sheikh Jabir au unajikomoa wewe?
Namkomoa yeye. Maana nimeonyesha kwamba sisi hatuna ziki na sisi tuna uwezo wa kununua tende.
Sasa mimi kusudio langu kukuuliza unaweza kununua kilo moja ni hili. Je, ukinunua kilo moja ukampelekea Sheikh Jabir. Sheikh Jabir hii hapa kilo moja, jana hujagawa. Tena mwambie hivyo, umepewa maboksi 10 sijui 30 hujagawa. Gawa hii hapa yangu mie. Alafu wewe upo pale pale uone asigawa. Ndio huko ndo kumkomoa. Wewe unajiangalia wewe kwamba naenda kuchukua kokwa zangu tatu nitakula tuko msikitini, wengine huwajali. Wale matajiri wanaoleta hizo tende wakifa wanazikwa peke yao, thawabu watazipata wao. Wewe utapata thawabu zao, utajaza tumbo za tende zao, utakunya, basi yameisha. Tajiri akileta tende, anachopata thawabu ni zake yeye. Wewe ulishindwa nini kuchukua nao japo nusu kilo ukasema leo mimi imamu hizi hapa gawa? Tuwe na moyo wa kutoa, tusiwe na moyo wa kulaumu tu. Wale maimamu wanafanya kazi kubwa, usilaumu tu kwa sababu wewe iwe anakula boksi moja mbili, yale anayofanya Imamu Jabir, anatoa darsa, anasalisha, anatoa hutuba Ijumaa na mambo mbalimbali anayofanya. Ukitaka kuoa watu, Sheikh Jabir njoo utuozeshe, sijui msiba, Sheikh Jabir kaja. Hivi yote yale tunayaona madogo kwa tende. Kwa hiyo iwe Sheikh Jabir kala hata boksi zote 30 asituletee haki yake, kwa sababu yale anayoyafanya Sheikh Jabir ni makubwa. Hawa maimamu msikitini wanafanya mambo makubwa. Sisi wa maamuma au wananchi wa pale tunamlipa nini yule imamu? Hivi tende tulaumu wakati sisi hatumlipi chochote. Akiumwa hata pesa hospitali hatumpeleki. Mwanawe anasoma kumlipia ada tunashindwa. Alafu tunalaumu Sheikh Jabir kala tende boksi ngapi? Tusiwe na tabia hizo kuwalaumu wa maimamu. Sasa nenda kanunue tende, wapelekee imamu, mwambie gawa hizi kwa Waislamu leo. Unajua pale msikitini kwetu sio watu wengi hivyo, una uwezo kilo moja mbili ikawatosha kwa siku. Nunua kama una uwezo. Kwa hiyo mimi niachie niendeleze na nini yangu.
Basi umesikia? Nimekuelewa sana. Mimi naona kwa kuwa na mimi nataka fadhila na mimi nataka sawabu kwa Allah, basi hizi tende nimetoka kuzinunua hizi nimetoka kuzinunua na kupa wewe. Wewe utachukua na vile vile ukatoe sadaka. Mimi nitaenda kununua nyingine, na hizo nitakazoenda kununua ili na mimi nipate kutoa sadaka na mimi nile vile vile.
Madamu umetoa kwa ajili ya Allah, mimi hizi tende nazipokea. Umetoa kwa ajili, kwa nia safi, mimi leo hizi utapata thawabu kwa ajili ya hizi tende, kwa sababu kila nitakayempa wewe utapata thawabu. Kwa hiyo Mungu atakufanyia wepesi, lakini jitahidi tufanye mema.
Sawa, asante.
Sawa, katika huu mwezi ukifanya hili unalipwa 10. Kwa hiyo tujitahidi.
Basi sawa.
Basi haya, karibu.
Haya, asante, asante sana.